Baharini? Mleteni huku kwangu. Kwa hiyo akamleta yule kijana kwa Yesu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Hapa kuna kodi pia. Yesu akamkemea yule pepo mara moja tu na akamponya. Lakini ukisoma vizuri, Biblia inasema yule baba alikuwa anaona kifafa kwa huyu kijana wake, lakini Yesu hakukiona kifafa, aliliona ni pepo la kifafa ndio limemshika. Kuna magonjwa wewe unaona ni magonjwa, lakini kumbe ni pepo limekushikilia. So Yesu akalikemea pepo, wala hakukemea kifafa, na mwisho siku pepo lilivyoondoka na kifafa kikapona. Kisha ninaendelea. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, yani kwa siri, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini hapa ndo kwenye msingi sana, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Lakini namna hii, yani kwa namna ya mifumo yenu ya maisha, hamtaweza kuondoa kitu chochote isipokuwa tu mwanze maisha ya kusali na kufunga.